Ya pili, ya tatu, akaona aendelee. Akaendelea mpaka siku ya tatu kidogo akawa uwezo wa nguvu zimepungua. Siku ya nne zikapungua zaidi. Siku ya tano zikaendelea kupungua. Siku ya sita na ya saba ilipofika akawa hawezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia kitu. Unaona ambavyo hujala kitu chochote. Hebu fikiria mtu ambaye hajasikia neno lake. Ule utu wa ndani. Sababu mtu tukizungumza mtu sio mwili. Bwana Yesu asifiwe. Chakula ni kwa ajili ya mwili kwa nje. Lakini mimi ninaongea ni roho ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu roho huyu ndio anatakiwa ashibishwe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia, wewe unaona katika mwili tu umekosa chakula kwa siku 7 huwezi hata kuongea. Sasa hebu niambie, umekaa siku 7 bila kusikia neno. Hivi roho yako inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo hali hiyo unayoiona katika mwili, umekaa bila kula, ndivyo inavyotokea katika roho. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kujua ya kwamba tuna wajibu wa kulisha roho yetu hii ambayo ndio tutakaa nayo milele, chakula ambacho ni neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungejiona wengine hapa, tungeona katika ulimwengu wa roho, tungeona tumekonda sana kwa sababu ya na afya. Wengine wangekuwa ni wagonjwa kwa sababu neno halijakaa ndani yetu. Hili neno ndio linastawisha, neno hili ndio linatukuza, neno hili ndio linatufanya tuonekane wa thamani mbele za Mungu. Linapojaa kwa wingi ndani yetu, linatutengeneza na kutukaribisha na kutufananisha kuwa sawa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia neno la maombi tunajifunza kusikia pia sauti ya Roho Mtakatifu. Tunaposoma neno la Mungu, tukikosa balance ya maombi peke yake, tunaweza kuwa na mafunuo mengine ambayo yanakuwa hayako sawa sawa na Mungu. Hata Mungu anapozungumza na wewe unaweza ukashindwa kuweza kutafsiri kwa sababu umekosa ile balance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumesikia Roho Mtakatifu ni kwamba huyu hatawakumbusha. Kwa hiyo lazima pia wewe mwenyewe uweze kujaa Roho. Na pale ambapo unaona unashindwa, mwambie Roho Mtakatifu, siwezi. Naomba nifundishe katika hili. Ulikuwa na maana gani? Kwa sababu yeye ndio mwandishi wa hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pia katika kile kitabu cha Waebrania 4 na ule mstari wa 12. Uone neno linavyofanya katika maisha yetu. Waebrania 4 na ule mstari wa 12. Kitabu cha Waebrania. Waebrania 4:12. Ulipata, unaweza kusoma.
12. Neno lake linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
Endelea.
tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Neno hili tena si tu hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho. Neno linaweza kutenganisha nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapojaza neno la Mungu ndani yetu, cha kwanza kabisa kwamba neno hili linaweza pia, hata kama una mawazo mabaya ulikuwa nayo, unataka kufanya kitu fulani, na kwa sababu umejaza neno la Mungu ndani yako, neno litajitokeza kukutetea, kukuongoza, kukuadabisha, kukuambia hapana katika ile njia ya haki. Ili mtu wa Mungu uweze kukua katika kile kiwango ambacho Mungu amekukusudia. Kwa neno litakwambia hapana. Neno linasema hivi. Utakuja mstari utakwambia hapana. Mwili utakwambia fanya kitu fulani.
Lakini neno litakuja imeandikwa usifanye hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu litatufanya pia tunapokaa kwa wingi ndani yetu, litatufanya tuwe katika uwepo wa Mungu, kwa sababu dhambi itakimbia yenyewe. Mathayo 4:4, Mathayo 4:4, Mathayo 4:4, naweza nikaisoma. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Huyu ni Yesu mwenyewe anatuambia kwamba mtu hataishi kwa chakula hiki tunachokula tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Neno la Mungu ni haya maneno yametoka katika kinywa cha Mungu, yamehakikiwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tumejawa neno ndani yetu, tunakuwa na afya. Bwana Yesu asifiwe. Nini tufanye sasa ili kuhakikisha kwamba tabia ya maombi pamoja na ile tafakari ya neno tunakuwa nayo? Na kitu cha kwanza tunataka tutengeneze tabia ya maombi. Tengeneza tabia yako binafsi ya maombi ya kila siku, sio tu ile siku ya Jumapili au sio ule muda tu ambao umetaka kulala kwa dakika chache umechoka, unaona nikilala hapa labda kuna hili itatokea, unakuwa unaogopa. Hapana. Kwa lazima tutengeneze ratiba ya maombi, lakini pia ratiba ya kusoma Biblia kila siku. Jiwekee ratiba ya kusoma Biblia hata kwa dakika kadhaa, dakika 15 asubuhi ukiweza, ukipata nafasi muda wowote. Ukijitengeneza hiyo ratiba itakufanya uweze kuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Kikawaida tabia yoyote inapozoeshwa kwa kipindi fulani mfululizo, inageuka inakuwa tabia yako. Tabia mbaya vile vile inapokuwa imetengenezwa katika mfumo wako wa kimaisha, nayo inageuka kuwa mfumo na tabia yako halisi. Basi kataa tabia mbaya na iga tabia njema. Basi tengeneza muda, ninaamini inawezekana, sababu usipokuwa na maombi wewe umekufa kiroho, hata kama unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia andika kile unachojifunza. Umesoma neno, weka utaratibu wa kuona katika hili. Ukiona kuna neno lolote limeandikwa juu ya mtu fulani, weka jina, weka nafsi yako. Liona ile neno kwamba linakutaja wewe katika maisha yako. Alafu pia angalia umejifunza nini kutokana na ile neno uliokuwa umelisoma katika maisha yako ya kila siku. Na ujipime mwenyewe uone hivi ninavyoenenda, ninaenenda sawa sawa na neno. Tunamuona mtumishi wa Mungu hapa, Mfalme Daudi, akimwambia Mungu katika Zaburi ya 139 mstari wa 20 na 24, E Mungu unichunguze, unijue moyo wangu, uone kama ipo njia itayonipeleka katika upotevu, uniongoze katika haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine ya kuishi katika uwepo wa Mungu ni kuishi maisha ya utii. Maisha ya utii. Katika kitu ambacho Roho Mtakatifu hawezi kuishi na sisi ni kukosa utii. Mwambie jirani yako kukosa utii. Mara nyingi Roho Mtakatifu anakuwa anaongea na sisi, halafu tunampuuza. Tunapoendelea kumpuuza, akiongea na sisi, akiongea tena na tena na tena, yeye huwa ananyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaamini kwamba ni maamuzi yako na yeye hataki kukulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utii ni msingi wa uhusiano wetu na Mungu. Bila utii tunakuwa hatuna uhusiano mzuri na Mungu. Bila utii hatuwezi kumfurahisha Mungu. Huwezi kumfurahisha Mungu kama huwezi kumtii katika amri anazosema. Roho Mtakatifu huongea nasi kila siku kupitia dhamiri, neno na mazingira. Na pia anahitaji kutii kile anachotuambia. Anaweza asizungumze, lakini pia kuna namna ukikua kiroho utamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasikia tu kuna katika moyo wako utasikia akikushauri. Utashangaa tu kuna sauti fulani ambayo ni nje ya mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuweza kutii. Tukisoma katika ile Yakobo 1:22 nitaisoma. Lakini wewe watendaji wa neno wala si wasikilizaji tu. Huyu Yakobo ni mtumishi wa Bwana.
Ndugu yake na Bwana. Huyu ni ndugu kabisa Bwana wa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu wa Bwana. Mwanzo alikuwa hajamwamini, lakini baadaye alianza kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ameandika kitabu cha Yakobo. Kwa hiyo tunaona anasema iweni watendaji wa neno wala si wasikilizaji tu. Kwa unapokuwa msikilizaji bila kutenda, hiyo sasa ni ishara ya maisha ya kutokutii. Nasikia Mungu anachotuambia, lakini tunakataa kumtii na tunakubali kumtii mtu mwingine ambaye ni shetani kwa uweza wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Roho yule atendaye kazi katika wanakuasi. Kwa hiyo tunapokosa kutii mambo ya Mungu, ina maana tunamtii shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatumtaji kwamba yale matendo ni yale, lakini jua tu ya kwamba usipotii amri za Mungu umetii amri za shetani na ni muasi mbele za Mungu. Yohana 14:23, tusome hiyo. Yohana 14:23. Yohana 14:23. Tuone Yesu anatuambia nini hapa katika utii.
Akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Amina, amina. Naomba nirudie. Mstari mzuri sana. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Unaona namna Yesu anapoangalia kumpenda. Yesu anaangalia kumpenda kwa namna tofauti, ni kwa namna ya kuzishika amri. Kuzishika, mwambie jirani yako kwamba usiseme unampenda Yesu wakati uzishikia amri zake. Kumzishika, kumpenda Yesu cha kwanza ni kuzishika amri zake. Maana pengine anasema wala amri zake si nzito. Ingekuwa kwamba katika zile amri zake Mungu anaona hatuwezi kuzishika asingetuambia. Lakini kwa sababu amezitupa, ametutaja. Na sasa hivi amri hizo hazipo tu, zipo katika vibao vya nyama ya mioyo yetu. Zipo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Zinakaa. Nafikiri tulisoma katika ile Warumi 8:1. Tunasema ile sheria za haiko tena juu yetu sisi ambao tumeokoka. Basi ile sheria ya uzima ndio inatawala katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumpenda Yesu ni kuzishika amri zake. Kuna kitu kizuri sana hapa anatuambia. Baba atampenda mtu huyo. Kwa hiyo kumbe Yesu anampenda mtu anayeshika amri zake, sio yule anayetaja jina lake. Lakini pia Baba wa mbinguni atampenda mtu huyo. Na anasema kwamba sisi, yani yeye na Baba watakuja kuweka makao. Hivyo wewe utakuwa kawaida kweli mtu wa Mungu. Tuamue kuzishika amri za Mungu, na pale ambapo hatuwezi tumwambie Yesu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini sasa ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuishi maisha ya utii? Basi tuchukue hatua kulingana na yale tunayasikia kutoka kwa neno la Mungu. Kile unacholisikia kwenye neno la Mungu, tuhakikishe kwamba tunachukua hatua tuweze kutenda. Neno linapotuambia fanya kitu fulani, hakikisha kwamba basi unafanya. Lakini pia tujaribu kuzingatia yapo maagizo ambayo tukaona kama ni maagizo madogo madogo, lakini yeye anasema samehe. Usiposamehe kwa unashiriki kutendea kazi. Naona hata mara 7 mara 70 mara 470, huyo mtu mmoja akija kwako akikwambia nisamehe, hata kama ni kwa sababu yoyote ile ambayo wewe unaiona kwa kweli, nikimwambia mtu fulani hata masikio yake atasema kwa kweli, kwa jambo hili unastahili kumlipisha, unastahili kwa kweli kumtendea hilo ambalo umemtendea. Lakini Yesu anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyo mtu hata kama amekuja mara kwanza amekosea, akaja kwako, nisamehe ndugu yangu, nimekukosea. Akarudi tena kwa kosa lile, akarudi tena, nimekukosea ndugu yangu, nisamehe. Mwanadamu amekuja kwako, huyo huyo mtu mmoja kwa siku moja mara 470. Biblia inatuambia kwamba usamehe. Katika hali ya kawaida ni ngumu sana mtu mmoja kuja mara 470. Lakini Yesu alichokuwa na maisha na kwamba Kwamba kwa sababu yoyote, kwa namna yoyote ile, tunatakiwa kusamehe bila masharti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndivyo Mungu alivyo. Tunapokosa sisi kwenda kwa Mungu, tunamwambia Mungu nisamehe, nimekosea. Mungu anatusamehe tukiwa na ile toba ambayo tumezamia ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo tunaweza tukayaona na kuyapuuzia. Yale mambo madogo madogo ambayo tunayaona kwamba si dhambi, lakini kiukweli ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya maagizo hayo kuna baraka kubwa tukitenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kutembea kwa imani. Tutembee kwa imani. Tutembee kwa imani. Wakati mwingine si kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anapendezwa na watu ambao wana imani, wanatembea kwa imani. Kuna mambo ambayo Mungu ni Mungu wa imani. Mfano tu ni kwamba tunaona Yesu wakati anatembea juu ya maji, Petro alipomuona naye akasema, Bwana na mimi nije. Akamwambia njoo. Lakini Petro akaanza akatembea. Lakini baadaye mjaribu akaja kumjaribu. Wakapita upepo katikati kumjaribu katikati ya Yesu. Yesu yuko hapo, Petro yuko hapo anatembea, ameanza kutembea vizuri. Lakini mjaribu akaja akamjaribu katikati ya Yesu yupo. Alipoona shaka tu, Petro akazama. Akakumbuka, Yesu yupo, akapiga kelele, Yesu nisaidie. Na Yesu akamnyanyua, ewe mwenye imani haba. Tunaona mara nyingi sana Yesu anazungumza, enyi wenye imani haba, nitakaa nanyi hata lini? Enyi wenye imani haba. Hilo neno kalizungumza sana, ukisoma katika Injili utaona hilo neno limetokea mara nyingi sana. Kwa hiyo unaona kwamba neno imani tunataka tuitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu hauko kwenye kuona peke yake. Kuna siku unaweza ukahisi kuwa karibu na Mungu, lakini ukweli wa neno linasema bado yupo pamoja na wewe. Amini kwamba yupo pamoja na wewe. Imani hujengwa juu ya kweli ya neno, sio hali ya hisia peke yake. Tunaposoma katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 7. Wakorintho wa pili 5:7 inasema, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kwa hiyo mambo ya rohoni pia tunatakiwa pia kunena kwa imani. Tutasoma vizuri katika kitabu cha Ibrania sura ya 11. Hiyo ni sura ya imani. Kwa hiyo tutapitia kwa muda wetu kwa baadaye tuweze kusoma kuona wale wenzetu ambao walikuwa kama sisi, wanadamu kama sisi, wanawezaje kutembea pamoja na vitisho mbalimbali, pamoja na hatari ya kuuawa na kila kitu, lakini bado wakasimama kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 11 mstari wa 6 tunaona hii, tutaisoma baadaye. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ibrania 11 mstari wa 6. Lakini kwa yote inazungumza habari ya imani, Ibrania 11. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba imani ni ya muhimu sana, kutembea kwa imani. Na imani hii inakuja kupitia ya misuli ya neno la Mungu. Jitahidi kujijengea tabia yako ya kusoma neno la Mungu. Iwe ni chakula chako. Na kadri ambavyo utaongeza nguvu kusoma neno la Mungu, utaona hiyo tabia inajengeka. Utaona hamna uzito tena kwenye neno la Mungu. Ni mwanzo tu huu. Ndio unaona wakati mwingine kufungua tu penyewe unaona shida. Lakini Facebook na WhatsApp unaweza ukaangalia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchoka na roho yako haikuambii hapo unapoteza muda, Yesu karibu anarudi bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitengenezee tabia ya kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona lazima kutafuta uthibitisho wa uwepo wa Mungu kwa ahadi zake. Lakini pia lazima tushiriki ushuhuda wa kila hatua ya imani kwa wengine. Hii itaimarisha sana imani yako. Jambo lolote ambalo Mungu amekutendea au unapoona, basi mwambie na mwingine, au uwe tayari kushuhudia yale matendo makuu ya Mungu. Na pia kusikia shuhuda mbalimbali ambayo katika jambo hilo hilo ambalo wewe unapitia, huenda kuna sehemu mwenzako, huenda ni jambo kubwa zaidi Mungu alimsaidia. Kwa kupitia hapo utaanza kujenga imani. Hakika Mungu wangu pia atanisaidia. Napenda sana wale vijana jinsi wa kitabu cha Danieli walikataa Meshaki Abednego.
Na yule mwenzake anasema hapana, hata kama itokea hivyo sisi hatuwezi kututii. Na hata asipotuokoa bado sisi tunamwamini Mungu katika hata baada ya maisha haya. Leo unaona kwamba imani jinsi ilivyo. Imani ni zaidi ya maisha yetu haya ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi katika jambo lingine la mwisho tunaona ni ushirika na watakatifu wa maisha katika ibada. Ushirika wa watakatifu na maisha ya ibada. Tunaona ushirika wa kweli na waumini wenzetu huleta uimarishaji wa kiroho. Pale ambako tunaposhirikiana sisi ambao tunajiita ndugu, tunaitwa ndugu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza huleta uimarishaji wa kiroho. Kupitia ibada pamoja, Mungu hutoa mafunuo, uponyaji na maunganisho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tuone katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 20 na 25. Hiyo naomba basi tuwasome. Tuwasome alafu mimi nitarudia.
Tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika pendo na kazi nzuri.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 na 25.
Tarudia. Tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile, kwa kuwa siku ile kuwa inakaribia.
Nitakazia haya maandiko na ikae kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapokuwa tunakutanika tunakuwa pia tunajifunza neno la Kristo. Tunapoendelea kusikia maana linakaa kwa wingi ndani yetu, na ndio salama yetu. Tunaambiwa kwamba imani huja kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Nini sasa tufanye katika kuimarisha ushirika na watakatifu na maisha ya ibada? Shiriki katika kanisa linalofundisha neno na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kushiriki katika kanisa linalofundisha neno na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaenda sehemu kama hakuna neno na hakuna maongozi ya Roho Mtakatifu, hata kile ulichokuwa nacho kinaanza kukauka siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muhimu sana kustawisha tabia yako na kujipima kila wakati, ninakuwa au ninadumaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na marafiki wa kiroho wanakutia moyo na kukuombea. Hili ni jambo la muhimu sana. Unapookoka wakati mwingine ni muhimu sana kuweza kuchuja. Kuna marafiki wengine ukiwasikia maneno yao tu yanabomoa kile ulicho nacho. Na shetani anafanya makusudi sana. Kwa hiyo wakati mwingine unapaswa kujitenga na marafiki wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwepo wa Mungu si jambo la ghafla kama tunavyofikiria. Ni jambo ambalo ni endelevu. Na kadri tunavyoendelea ndivyo ambavyo utukufu wake unazidi kutufunua. Mungu ni Mungu ambaye anaachilia kwa kadri anavyotuona. Yeye ni Mungu wa majira. Amekutazama, ni anaona bidii yako, atakuongezea kitu fulani. Kadri unavyoongeza bidii, kuna neema nyingine anaiongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua nyingine ya ushirika na ushirika naye anakuongezea. Kwa hiyo hii si tu jambo la ghafla, bali ni mtindo wa maisha yetu. Kwa lazima tutengeneze hii kama tabia, na ni mchakato wa kila siku wa kujitoa kila siku kwa Roho Mtakatifu. Kwa lazima tujitoe kwake yeye kila siku kwa Roho Mtakatifu. Lakini pia na kutafuta utakatifu. Na tumejifunza kwa kina juu ya somo hili la utakatifu. Ni muhimu sana kuweza kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu hatujui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wanapata ajali, kuzani. Leo nilikuwa nimekaa, nilipokuwa narudi na kaangalia vyombo vya habari, nikaona mkurugenzi wa TANESCO amepata ajali na dereva wake akafariki pale pale. Kama angejua safari hii inaenda kuwapa mauti, huenda asingeenda, sivyo? Kwa hiyo wakati mwingine hatujui ni wakati gani tutaitwa. Tuwe tayari, huu ni wakati wa mwisho ndugu zangu. Na ndio maana tunaona ishara mbalimbali zinaanza kuonekana. Yule mpiga Kristo, tunaona dalili nyingi.
Za uovu kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona hali ya kumpenda Mungu juu ya watu inaanza kupungua, upendo wa Mungu unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima pia kusoma neno na kuomba bila kukoma na kuishi kwa utii. Kwa hiyo uwepo wa Mungu si kwa walio wakamilifu peke yake, bali hata kwa walio tayari kunyenyekea na kutafuta uso wake kwa moyo wote. Kwa hiyo tunaona katika ile neno la kumalizia Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuongozwa na Roho, kwa sababu kupitia hapo tu ndio tunaweza kuongozwa na Mungu. Kuna jambo moja ambalo nilitamani kukueleza juu. Tutapokuwa tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, tumemaliza, lakini tunamalizia tu katika haya maongezi machache. Tunapoanza kutafuta na kukaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yetu, ikawa ni sehemu yetu, na kuhakikishia kuna mambo makubwa mno ambayo wewe utafanyika kuwa chombo na Roho Mtakatifu atafanya. Katika kanisa la kwanza tulikuwa tunaona ishara na ajabu zilikuwa zinafanyika na kutendeka. Magonjwa mbalimbali, mtu kilema anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hata tumeona pia kwa watumishi mbalimbali, mguu mfupi unanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hali ya matendo sio kwa ajili ya wale wengine. Tukisoma katika Marko 16 nasema ni kwa wao waaminio, ishara hizi zitaambatana nao. Hivi kwa nini leo tunaona matendo hayapo? Tunayaona tu kupitia vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni kweli Mungu hatendi. Ni kweli wale walikuwa ni watofauti kuliko sisi. Mtu yeyote anaweza akatumiwa na Mungu. Yes, inaangalia ni namna gani ambapo wewe umeamua kujitoa mbele za Mungu. Kuna siku unaweza ukashangaa Mungu anakuuliza, niliweka neema ndani yako ya uponyaji karama. Na watu wengi sana walikufa kwa sababu wewe kusimama kwenye zamu yako ya kutafuta uso wake. Yamkini ungeweza kuwa umesimama na Mungu akakutumia na wale watu wameendelea kuishi na kutangaza matendo makuu ya Mungu. Ni kwa sababu tumesimama katika zamu zetu. Lakini muhimu kumbuka ya kwamba Mungu anapotenda kumpa Mungu utukufu na asichukue hata sehemu yoyote ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapoanza kuchukua utukufu, tutakuwa sawa sana wale ambao